How are you? Welcome. Karibu sana, wherever you're watching us from. Welcome to Churchill Show, My Journey, My Story. And what an honor to have you here today, live from Village Creative. We bring you the story of one of the most talented, extraordinary comedians right now. He's young, he's vibrant, and everybody loves him. And you've requested for us to have him on the show. He goes by many, many stage names. Wengine wanamuita Baba Oti, wengine Mama Oti, but his real name is actually Erastus Ayieko. Wale wanamjua kutoka kule nyumbani wanamuita Emmanuel because he was born on Christmas Day. But his real stage name is Flaqo. I know you love him, and I can't wait to bring you the story of Flaqo on this week's Churchill Show, My Journey, My Story. Come along with me. This is base.
Yes. This is the best
Yeah.
area ya kazi.
Area kazi.
Yeah.
How kama hatupendi kupanda miti kama tu wa Kenya tu vizuri? Have you ever asked yourself kwa nini? Tu miti tu vizuri hivi.
Watu wanaacha tu kuna ka dry.
It looks nice bana.
But this looks very beautiful, eh?
Eh? No more Kenya na hizi jenga ikuwe na hivi. Hii inapiga msasa. Hii inafaa ilipigwa msasa.
Ati sasa, hiyo ni Kiswahili sijui mimi sielewi.
You know what is msasa? Uelewi bana.
Sielewi mimi.
Ndo hapa tumefika basi.
Yes.
Nikae hapa ndio kwako.
Here is the home. This is where the work happens.
Yeah. This is where the job happens. Ah, beautiful.
Yes.
Maisha Ulaya hapa.
Maisha Ulaya?
Hey, maisha London.
Wapi?
Maisha London.
Tunajaribu tu.
Naona, but you don't say.
But we don't say.
Yeah, you don't say.
Eh? Yes.
Flaqo himself
Eh?
in the house. Okay.
Yes.
Before Flaqo, ile iko kwa ID, huduma namba. Ulichukua huduma namba?
Ala. Yeah, okay. Yeah. Unataka niseme jina ya ID?
Ile ID.
Nikisemanga watu wanaanza kucheka.
My ID. Sema.
Jina yangu inakuanga Erastus. Shikilia kicheko.
Slowly, slowly.
Erastus Ayieko Otieno.
Yeah. Ayieko.
Otis ni jina yangu by the real name.
Otieno. Erastus Ayieko.
Otieno. Hiyo ni ile iko kwa ID. Lakini naitwanga mostly Emmanuel.
Emanu.
Nilicomplain bwana. Ai, mngenipea chance nijipee jina bwana.
Imanu.
Ah. Nikajiita Emmanuel. So.
Ba Ayieko sasa ungekuwa sio comedian, naona mara moja ungekuwa Ohangla.
Mbona?
Ayieko hiyo leto
Oh, inakaa instrument.
inakaa instrument tu Ayieko. Ayieko, what's the meaning of Ayieko in the Luo?
Actually, Ayieko, niliambiwa Ayieko is a tree. Wengine wananiambia Ayieko is ya kutingisha hii.
Yes.
Actually, you are right. How did you know?
Ayieko.
Ayieko.
Ayieko, nini Ayieko? Emanu.
Yes.
So 25th of December.
Yeah.
That's where you were born.
Nilizaliwa Christmas bana.
So kuna kuwaga bash, unakuwaga na celebration kama ya Jesus.
Sasa si kila mtu ana celebrate Christmas, so niko like, watu pia wanani celebrate, so nikaa inapitanga tu.
Yes.
So inabidi ni extend to 26 ndio ni feel yako ka impact. Tunakula mabaki ya 25th. Birthday manze. Yeah.
Kiumbwa ndio hiki hapa. Mnaishiki nayo.
Ako ndio kanatusumbua.
Hii haibweki, sijasikia ikibweka.
Kametulia, kamezeeka, vocals zilizeeka.
Zilipotea.
Zilipotea, yeah.
Hebu niambie juu ya Ayieko kabla akuwe Flaqo.
Yeah.
When you're growing up in Mambo Leo.
Hey, kwanza mambo leo nilimove much much later.
Yeah.
But sasa mi nilizaliwa Aga Khan Hospital. Hiyo time tulikuwa tunastay Nyalenda huko kwa ghetto.
Inakuona.
Yeah. Sasa kutoka Nyalenda tuka move Molem.
Yeah. Yes.
Place fulani inaitwa Molem Nyamasaria. Watu wanaitambua tambua pale Kisumu, ukiulizia uliza Nyamasaria.
Nyamasaria.
Wanajua? Yeah, sasa nika grow up hapo, nikaenda shule Pinocchio Primary School mpaka class 3.
Yeah. Ehe.
Then class 3
Hiyo Pinocchio ina sound ni kama Cartoon Network.
basi nini ako ka nini kale kama pua ndefu.
Bega ile character kale kanini
Hapo ndio jokes zilianza sasa, unacheki ni Pinocchio. Sasa nika move to Xaverian Primary School.
Yeah.
Kutoka Xaverian ni tukachopi.
Ile Xaverian unaanza na X.
X, X. Kwanza watu wanaita huko Xaverian, Luos, Xaverian, Xaverian.
Xaverian bwana.
Yeah, Xaverian bwana. Yeah, so nikasoma soma Xaverian, nilikuwa serious bana.
Books.
Nilikuwa nataka kuwa neurosurgeon. Churchill. Churchill ni
Look at you now.
sasa hii sijui nafanya upasuaji wa ambao either way surgeon imeweza.
Upasuaji wa mbavu. Imeweza.
Madhe, ati unaongea tunataka kuwa comedian. Unataka kuimba, unaimba nini? Soma ukuwe daktari kama unaona watu wanakuwa daktari huko nje. So that is the mentality nilikuwa nayo primo. Nikapita KCPE proper, nilipasua proper.
Ukapasua hukupita. Yes.
Nikaingia nini Seko high school. Nilisoma St Mary's Yala.
Yala ya yejo to.
Yeah, Joyala.
Joyala.
Joyala. So pale niliingia Yala. So hapo Yala ndio nikaanza unajua sikuwa nimetry kujidiscover. Unajua mimi nilikuwa najijua kama msee anataka kuwa neurosurgeon bana. Nimepita KCPE lazima nikuwe doctor. So kuingia pale nikaanza una loosen kidogo, unaona watu wanaingia music, drama pale.
Yes.
Nikaona sijui nijaribu, nitasoma kusoma nitasoma, lakini acha nijaribu tu drama to music. For form 1 bado nilikuwa serious, unajua bado ile unajua bado. Then form 2
Bana kwanza ukikumbuka mahali kujiachilia.
unaanza kulegea, unaanza kuangalia hata
Juu ya sister school ilikuwa gani? Ngiaga, juu ya Ngiaga.
Ngiagazi. Oh, kidogo kidogo pale mining, adolescent imeanza kukufanya fanya hivi. Pale unaanza kuangalia ikiwa hivi, unaangalia nitakuwa neurosurgeon kweli.
Kimaini.
Nikajaribu drama.
Yeah.
Sasa unajua mimi venye nafanya hivi tu acting sana za then nilikuwa drama.
Yeah. Yeah.
Sikuwa drama juu nilitry kuingia drama. Nilicatch venye nilienda auditions za drama, nikaekwa nikuwe mlango.
Shule.
Mlango.
Yeah.
So na try kuchange roles na iko nikuwe moto. Nikaona ai, kwani sipati roles za maana? Nikaona hapa acha nilikuwa mlango bana ati.
Ya kwanza ilikuwa mlango.
That's all I'm doing in a 40-minute play.
Shule sasa. Uniform tu Yala.
Hiyo ni form 2 Yala.
Yeah. Alafu
So nikaachana na mambo ya drama, nilikuwa more of side ya music.
yeah. Okay. Wewe music.
Yeah.
Seriously.
Yeah, music. Toa litile. Shule ya msingi ya Yala. That was me back then. Hapo ndio time nilianza kuloosen loosen na jidiscover ati naweza jaribu jaribu to acting, kuimba imba hapa pale. I was not so good na singing back then, nilikuwa rapper.
Yeah. Unapiga mistari? Unakumbuka za rap za ukiwa shule ama zile za cheering squad?
Ni zile za cheering squad.
Ebu.
Za to adolescent. You know. Watu wanangoja nianze lakini sianzi. Kijana hana mstari lazima aandike.
Yeah, nipe nisimchafue nini.
Kumbe hakuna. Sikuwa na mstari, ilikuwa tu adolescence. So nikaenda enda hivyo, nikamaliza high school.
Yeah.
Kusoma nilisoma.
Yeah, serious.
Nikaingia kampo Jaramogi Oginga Odinga.
Jara.
Yeah, nikafanya public health, nilitoa nifanye public health pale. So unachiki bado ni neurosurgeon, bado dreams pale.
Sasa niko na unaichungulia pale.
Lakini nilisha divert pale, niangalia integration, moles, kidogo kidogo imenifanya fanya hivi chemistry pale, nikaona nikaanguka huku.
Straight.
Public health, nikafanya public health. Hapo just what happened is nili try to kufollow my dreams, but ikafika point fulani mi sikuwa najua venye kunaenda.
Yeah. Yeah. Yeah.
So day fulani niliitwa ni perform mbele ya crowd.
Yeah. Yes.
So najua mi sikuwa najua hiyo stuff, you should choose your crowd.
Yes.
Hiyo stuff ilifanya ni give up, nikakala hivyo. So what happened that night, tulikuwa tuna curtain raise, mi nikaitwa pale.
Yeah.
So unajua una perform ya walevi, wasio na shout, wasio wanataka kuturn up. Huwezi enda hapo unaanza kuimba R&B. Nilirushiwa machupa, nikaona guy, nyewe hii usanii mimi siwezi. Nikaachana hivyo, nikaenda hivyo, nikakalas, nikanyamaza from year 2 kampo mpaka year 4 niko tu shh, nothing.
Yeah. Yes.
Sionekani, mimi ni mse class hivyo, like self esteem yangu ilikuwa imekufa.
Pole mazi.
So nikamaliza year 4.
Madhe alikuwa anasemaje saa hiyo?
Soma ukuwe daktari. Unataka kufanya ni alikuwa anaziitanga cartoon up to date. Bado unafanya fanya hizo cartoon kalulu. Bado unafanya fanya kalulu. That's how my mom talks bana.
Anaongea hiyo ni sauti yake.
Yaani sauti yake. Watu wanadhani ni jokes, but that is real life.
Anaongeaga Kifaransa.
Yeah, that is real. Alafu hiyo unaona kurukaruka nini hizo vituko, that's my mom kabisa.
Hata ukivunja vyombo huko.
Nini imefanyika?
Ama vunja yote.
Vunja yote. Alafu mkuje mnimalize. Nilikuwa na, alafu unajua the good thing about hiyo the mom thing, it's so relatable. Watu wengi wana relate nayo.
Yes.
So
And I want you to tell me about that because your character is one Mama Oti.
Mama Oti.
Everybody loves Mama Oti kabisa. And of course Baba Oti.
Yeah.
Tell me about your dad also.
So my dad akona that character Baba Otis kabisa. The only thing yenye nili acquire from elsewhere was the voice. The voice was from my high school principal, Awiti. Yeah.
Huyo ni Awiti sasa.
Awiti. Ndiye anaongea, "Hey, I do not want to see anything happening here. Get out of this."
Ai.
That was him kabisa.
Umekimbiza umbwa. Umefanya dogi iende.
Oh. Yeah, so niliacquire my dad's character, nika infuse na my former principal's voice.
Yeah. Yes.
Alafu my uncle who is my editor's dad.
Yeah. Yeah.
Some linguistics zake pale venye anaingiza Kiswahili pale, unatoka hapa unaenda pale kiza hakuna kitu unafanya, alafu unarudi hapa. That is how you speak. So nika blend all these characters, ika form one person who is Baba Otis, which I didn't know that people are going to like this character.
Ukazimix. Yes.
I didn't know.
Okay, so I need us to talk about character. Are you the firstborn?
Yes, I'm the first born.
Ehe.
Yeah, me the first born.
Madhe anasemaje sahi?
Hey, my mother alinipiga vita.
Yeah.
Mother alikuwa ananipiga vita mpaka time nime move Nairobi, I was like somehow famous, but nilikuwa namuuliza, unajua hiyo time bado finance, alafu hujui Nairobi, hauna pesa bana, hauna place pa kulala. So namtumia madhe, hata nitumie hata kathao. Ananicall. Nilikwambia nini? Nilikwambia uende utafute kazi. Si umemaliza shule? Si umegraduate? Enda utafute kazi. Wachana na hii mambo ya kalulu unataka kufanya. That was my mom. But my mom anafanya Kiwasco.
What does she do? Okay.
Kiwasco is a water nini nini kule Kisumu.
Kisumu.
Yeah. So alikuwa so rigid.
Yeah.
My mom's dream was nikuwe daktari. But at the end of the day, you have to follow your dreams because you're not going to live for your parent.
Yes. Yeah, yes, yeah.
Eh? So at this point where I am, Madhe anafurahia because at the end of the day, I send her money.
Yeah. Yeah.
I send her money.
You send her money. No.
Tumia paro pesa uone venye nini inabadilika.
Ata support.
Kumbe hii kalulu inasaidia.
Yeah.
Now I just proved my mom wrong, but I can't tell her, but you know the money obviously inaonyesha kila kitu.
Yes, and that.
Yeah. My dad is low key supportive.
Yeah.
Alikuwa anani push to do the same thing my mom is pushing me to do. Ni venye tu on a lighter note. But sasa venye aliona this nini is helping, kwanza my dad after some time yeye ndiye alikuwa ananipush, hey, you have to follow your dreams, ukuwe daktari nini, look for a job.
Yeah.
But my dad looked at how things are going, then akaniita kando akaniambia, yo, I think you're doing something that is really unique. It's very strange to me, I don't understand it.
Yeah.
Yeah.
Okay.
But you just follow it with discipline na ensure. Alikuwa ananipatia ma advice mingi hapa pale hapa pale, which I've taken up to date na imenipeleka peleka.
What does that do?
My dad was an engineer.
Yeah.
He retired.
Okay.
Yeah, Yeah.
That's great. Engineer. Talk to mom because we are going on a break. Mwambie ongea na yeye na ongea na Kijaluo kwanza, mwambie mama tushafika. Kwanza uko Churchill Show.
Mami. Sasa ona ulikuwa unakataa, sasa ona tuko na Churchill hapa. Unafurahia? I hope I'm doing you proud.
Mwambie na Kijaka unampenda.
Hmm?
Eh?
Mom, I don't talk much Luo with my mom, but he talks Luo na mimi. But mom, aheri ahinya. Erokamano kuom how do you say bringing me up? Kijaluo bana.
Ni bringing you up. Kizungu na Kijaluo they are the same bwana.
Direct translation.
Yeah.
Mama ikela malo.
Yeah.
Erokamano ahinya mama.
Aya, aheri sana.
Yeah.
And we'll be right back after the break.
Aheri sana.
Waambie na kama Mama Oti.
Wabro duogo ka wasetore. Break is kupas. That is direct translation. Kupasuka.
Ndio tuongee story ya Mama Oti vile alikama Baba Oti na hiyo yote, and we do some skits.
Yeah.
Okay, we'll be right back with Flaqo himself.
We'll be right back.
Don't go away. Ama si ni hivyo?
Yeah.
Si ni hivyo?
Yeah.
Yes. Oh my goodness, welcome back. Welcome back to Churchill Show. My story, my journey. My goodness, what a story we have today. The story of Erastus Ayieko, aka Emmanuel, because he was born on Christmas Day. Can you imagine? I hope you're enjoying yourself here on.
Ni nini nimeitiwa hapa? Ha?
So we are glad you could join us today. So in a very short while,
Ni nini nimeitiwa hapa? Mimi nilikuwa naenda chama, ni nini nimeitiwa hapa?
Na samahani. In fact, Mama Otieno,
Masahani ya nini?
Mama Otieno, asante sana kwa kujiunga nasi. Maswali mbili tatu. Uko vipi kwanza, unaendeleaje na maisha?
Uliniita hapa kuniuliza maswali? Eh?
Okay, Oti anaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri. Otis anaendelea. Na wewe unauliza kama nani?
Mi naitwa Churchill.
Churchill.
Yes.
Ah.
Churchill wa TV, NTV.
Okay. Oh. Wewe ni mtu ya TV?
Mimi ni mtu ya TV. Ni mtu ya mama yangu lakini ni mtu ya TV.
Sasa tumekuja tu kupiga story hapa. Unajua nilikuwa naenda chama. Nilikuwa naenda chama, nikaambiwa titi nipitie hapa.
Naam.
Sasa mimi nashangaa ni nini nafaa kuwa nafanya hapa.
Ndio hiyo tu, unajua unajulikana sana. Watu wamekuwa wakitaka kujua Mama Oti, we ni feo, kila mtu anakujua, hata wengi wanasema uko na pesa mingi.
Najulikana na nani? Pesa iko wapi?
Pesa
Si moja nipatie pesa. Mimi nilikuwa naenda chama nikaitwa ati nikuje hapa.
watu uko famous sana, uko very famous.
Leta pesa.
Onge pesa. Sasa tumeambiwa hata wamama wamekuwa wakiuliza huyu Mama Oti anaweza wasaidia aje, kwa sababu ako kila mahali, ako mtandao, ako wapi. Ni kweli uko na hii pesa nasikia uko nayo?
Sasa mimi kama mimi nilikuwa naenda chama Churchill. Natoa pesa wapi? Eh?
Na hii nasikia wanasema ulishinda milioni 10.
Nilishinda wapi? Sasa kama
Ulishinda kwa ulikucheza mchezo fulani ukacheza.
ningekuwa nimeshinda milioni, ningekuwa naenda chama. Ningekuwa nimefunga mlango mimi nakula tu mabajia. Hakuna mtu ananiona.
Na Baba Oti wanasema ile mapenzi mnaendelea nayo vile uambie mmekaa hii miaka yote na Baba Oti, siri ya ndoa hiyo mmekaa nayo ni nini?
Na mnajua mpaka baba
Mmependana zaidi ni nini?
Na sasa unajua mimi nilikuwa msichana mzuri kutoka kitambo. Hata ukiangalia is there, is very very and there there. Sasa niko tu hapo tu.
Mlijuana aje kwanza?
About this alinipata unajua kumodo yen. Ni kuenda kuteka kuni. Ni venye watu wanateka maji, sasa wewe unateka kuni.
Kuni.
Sasa hapo unajua hiyo kitambo wanakuja vijana wengi kitambo wanakuchukua wanaenda nawe.
Na.
Sasa mimi venye walienda na mimi akapata mimi ni mama tough. Mama tough. Eh? Kumbe yeye pia anapenda watu tough. Sasa unaona eh?
Hapo ndio alikuangusha na mapenzi watatu.
Walinichukua vijana wangapi? Wakanipeleka kwa Baba Otis. By force, mimi hata sikuwa namjua. Eh.
Na ulimpendea hapo.
Sasa unajua kupenda ilikuja na time na time na time. Yeye ndiye alinipenda kwanza. Mimi nilikuwa namwambia we! Alikuwa ananiogopa. Eh.
Na hiyo ndio ni nini imefanya mkakaa na hiyo mapenzi na hii miaka yote?
Eh.
Mmeona miaka ngapi sasa hii?
Sema. Sema.
Sima.
Si ati bwana yako akiongea wewe unamrushia maneno. Unamweka anakuwa kama husband and his wife and his answer. It's not answer.
Okay. Asante. Alafu wameuliza wengi wasikilizaji na wamekuuliza una talent nyingi sana ya kuimba.
Sasa hiyo ni unanicheka ama uko serious?
Hakuna wimbo ushawahi?
Hakuna wimbo. Mimi ubaya naona nikifanya hizo vitu ya DJ. Watu wanaweka study kwa masikio wanatingisha kichwa kama watu vichwa imembachi.
Hakuna wimbo ushawaimba.
Mimi naimba nini Churchill?
Kwa hivyo hauna ushauri yoyote ama kwa sababu hiyo ilikuwa swali ya vijana.
Ushauri. Ile ushauri naweza kukupatia ni shauri yako. Hiyo shauri yako nasema ni kama uliambiwa usome na msasi na hutaki kusoma, shauri yako. Sasa msasi akikwambia usome na hutaki kusikia, shauri yako.
Shauri yako.
Tali.
Otis akwaje darasani yeye?
Hey! Maths E. Chemistry E. Physics E. Anaanguka.
Akili alichukua ya nani? Ukiona vizuri.
Ni baba yangu. Hakuwa anaelewa chochote. Churchill.
Kwa hiyo imetoka huko.
Mimi ni mwerevu, usinione hivi. Najua math 1 plus 1. 1 plus 1.
2.
Si unaona najua.
Ni mimi nimejibu. Na si mimi ndio nimejibu.
Nimejua aje? Na mimi nilijua aje unaenda kusema tu. Churchill. Mimi ni mama mjanja. Sasa mimi ile kitu naweza kusema, Otis ni mtu kwa class ako chap chap sana. Lakini hapo kwa mambo ya talent iko. Sasa kama ni kuna msasi huko nje, ukiona mtoto wako ako na talent, sio tu ati shule tu, unajaribu pia unakusa Unakosa, unasikia hiyo, unajua Kiswahili. Churchill, eh?
Na Kizungu, do you happen to speak some English?
Yeah.
Because, yeah?
Sasa Kisungu, umesikia nikisema nini everywhere and there there. And is point and pointless.
Yeah. So what can you tell people who will be watching this show in English?
Unataka niongee Kisungu?
Shortly, if you don't mind.
Tutakosana. Unasikia? Huwezi niita hapa. Nilikuwa naenda chama, ukaniita hapa alafu sasa unaanza kuniambia niseme mambo ya ujinga.
Okay. Ni sawa. Baba Oti ako around?
Sasa wewe enda umuulize pahali yeye yako. Churchill.
Tafadhali kama unaweza muita kwa sababu
Unaweza kuniita nani alikwambia mimi siwezi kuongea Kisungu?
it's all right. It's okay.
Unajua hao vijana wa siku hizi, wacha mimi niende.
It's all right. So I hope you got something from Mama Oti. It was great hosting her here. And oh, finally Baba Oti is here even.
I am here. I'm looking a little bit different because I was told that I will be on national TV.
Yes, this is,
And as a learned man, you really have to represent other learned men out there so that they're not embarrassed.
yeah. Well, morning, welcome, welcome.
Good morning this afternoon, Churchill. Yes.
Thank you so much.
Yes, thank you.
Tulikuwa na mama initially, but I think she got a bit offended. I hope utampelekea pole zetu.
She just told me that you told her to speak in English.
Yes.
Now that is the point where I come in. That is how we complement each other. Churchill, you should not be embarrassing Mama Otis like that.
Because how do you communicate?
Bwana Churchill. No, mimi ninazungumza Kiswahili na yeye anajibu kwa Kiswahili because I learned a few Kiswahili here and there. Mimi nakuwa Mswahili sana, Churchill. Yeah.
Yeah. You've lived in Mombasa before?
I have not lived in Mombasa, but I have nimesoma Kamusi. You know Kamusi?
Oh, Kamusi. Yeah. Yes.
Yes, yes. I am very learned where you are seeing me here, Churchill.
Yeah.
Yes.
So up to, do you mind sharing your education background?
Yes. So I studied back in my day. You are still very young. You don't know the struggles back then.
Yeah.
I used to walk across this country. Nowadays you are used to doing cross-country race. But me, I used to walk across this country barefooted back then, before independence,
Back then. To school.
to school and back. The distance I covered in my whole, we used to call them A-level, is equivalent to walking from here to America and back. That was the struggle back then. Nowadays, people are very weak. You are boarding vehicles. You are a very weak generation. Yes.
So you've gone all the way to the university?
I went to the university. I was in Makerere. I was in Makerere, and I've done my bachelor's and master's and PhD. Now I am a very sought after lecturer in this country.
So this gift, the music, is it in your family line or it's something you learned?
My great-grandparents was a rainmaker, he was a prophet, and he was also an entertainer where he could gather people at the village square and dance a little bit.
Yeah.
Na watu wana enjoy. So it has been transmitted from generation to generation.
Nilikuwa na
Na mchumba wangu, join me Churchill, nilimupenda kama join, choma.
nyama choma.
Niamuka kwenda ng'ambo, chuo kikuu kwenda kusoma. And that is why I love that song, because it represents what I represent, Churchill, academics, which is the most important thing.
That song is about academics.
Alienda kusoma. That is why I love that song. And that is why they Sauti Sol. They sang, Soma, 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 kijana. That is the best. When I hear soma and something encouraging the youth out there to study, now that is the song, Churchill.
And finally, OT.
Yeah.
Mama OT said here kwamba kijana mtoto, grades are not
Yeah.
Grades are not very straight right now, but that is why I am the father here.
So
You will see how the grades are going to straighten in a few months, because I have enrolled him in an academic program and I am a professor and it will work. Churchill, I have faith in that boy. As much as he's scoring an E. Churchill.
How does that make you feel as a parent? As a professor?
It is an embarrassment to be on live TV and saying that my son scored an E and he sleeps very peacefully. Without a degree, he just sleeps very peacefully. It is very shocking. I don't understand how a young man
Don't be bitter. It's all right. Just calm down.
No, you not do that. Don't do that. You sleep with so much peace.
It's calm down, Baba Oti.
I'm feeling very disappointed, but it is very young. Life is still has opportunities, and I am nakuza talanta yake pia, so that it is not just school, but school he will improve. That is why I am a professor here.
Thank you so much, Baba Oti.
Yes.
Any final word?
But where am I? I tell you the final word.
Just talk to the camera.
I talk to the camera.
Yeah.
It is not strange at all. Just okay. I saw I'm advising. Who am I? The camera.
The youth and the people out there.
Okay. So the youth out there, I'd like to tell you to strengthen, because it is nowadays the generation is very weak.
Yeah.
See, people are doing very strange things like you eat unakula back then we used to eat ugali.
Yeah.
Nowadays wanaume wa siku hizi na wasichana wanakula mchele wanashiba.
Yeah.
Very weak. Try to strengthen. And then one important thing, ladies and gentlemen of the next generation, is school. Very important. Do not ignore that. As much as you are chasing talent out there, and zua masomo unapatia kipaumbele kwa sababu asiyesikia la mamaye itamnyea, mvua itamnyeshea.
Is that Tamithali?
Yes, it's tanakali ya sauti.
Thank you so much. Thank you so much.
Yes, I have advised the youth out there, and I hope you change. Weak generation become strong like the generation of back then.
Great. Yeah.
Yes.
If you don't mind, just pass our apologies to Mama Otieno kama tumemkosea, pole sana.
Yes. You have heard the apology, Mama Otis. Please forgive Churchill. He will never ask you about speaking English again. She speaks good English.
Yeah. Msemo I won't.
So don't go there. It is an emotional part of her life.
Yeah. Msemo wa mwisho wa Kiswahili kwa wale watazamaji wetu.
Msemo wa mwisho wa Kiswahili ni usipovuna pankweza,
Ah?
you can finish. Usipovuna pankweza, pantosa itafanya vipi? Unaziba ukuta.
Ah? Ah?
What you don't understand?
Pankweza ni nini?
Pankweza is something finished.
Ama perhaps utafute msemo ambao ni rahisi kwa watazamaji wetu ya Kiswahili ya methali.
Msemo. Okay. Asifuye mvua, asifuye mvua, unafaa kumaliza.
Naam.
Asifuye mvua,
Naam.
sio naam, imemnyeshea. Cha mlevi inaliwa na mgeni.
Ah.
You have never Eh? That is the methali I can tell you, and just keep going, young generation.
Hiyo ni
Mgeni asi nini ya mgema, you don't understand.
cha mgema?
You don't cha mgema cha mlevi inakuliwa na mgeni.
Ah.
Why don't you understand?
Sawa, wacha na basi tungependa tumalizie hapo. Kwa hakika cha mlevi kama ulivyosikia.
Mgeni anapotea nayo.
Nafikiri tutamalizia hapo kwa sasa.
Yes. Thank you so much, Churchill.
Asante sana.
Yes. And
Na ushawahi fikiria kuandika kitabu cha Kiswahili ama methali ama maana hizi zako ni mpya?
I will consider, Churchill.
I will definitely consider, but thank you so much for congratulations for having me on your show.
Yeah. Yeah.
I am a professor, and thank you everybody out there, okay? You just keep safe, okay?
Yeah, cham. Yeah, asante. Thank you.
Yes.
Pastor,
Now tell them the parting shot. Bye-bye. All right, go back to Churchill.
Asante sana. That was Baba Oti, of course, with his misemo. As a professor, and of course, like he said, he's planning on writing a Swahili book. We can't all wait. From all of us here, asante, see you.
Baba Otis. I mean, ananiuliza mambo ya kujua Kisungu. Hiyo inasaidia aje? Hiyo inaingilia aje? Kama tulikuwa tunaenda kwa TV, si hata ningeambiwa mapema nikutengeneze nguo ya maana.
No, no, Mama Otis, you cannot possibly just blast Churchill on live television like he is paid to do that.
Na mimi si ningeambiwa nivae nguo ile inakaa.
No.
Sasa mimi nastukia tu niko kwa TV na siambiwi hata ati ningevaa nguo ile ina make sense. Ya, angalia vingine nakaa. Wewe uko smart, mimi niko mbaya.
Totally, I understand. That is why I put on a very nice dressing today. I even changed the shirt.
Hey, Baba Otis, leo ile kitu nimefanyiwa.
No, no, Mama Otis, no, no.
Ah ah. Eh? Sasa nikiulizwa nisiongee Kisungu, kwani hiyo nilikuwa naongea haikuwa Kisungu?
But the part where he said you should speak English, you should have just said something.
Eh? Mimi siwezi kuwa naongea Kisungu na mtu, kwani hakuwa anasikia?
Okay, anyway, when a man is...
Huwezi niweka kwa live TV alafu unaniambia niongee Kisungu, kwani hizo vitu nilikuwa naongea ilikuwa nini?
Now, you have won.
Ah ah. Haikuangi hivyo.
No, it's okay. It's all right.
Haikuangi hivyo. Huwezi niaibisha hivyo kwa live TV.
Yes, it's okay. It's all right.
Wewe na Churchill.
I will leave.
Welcome back to Churchill Show, My Journey, My Story, and what a way, my goodness. Amazing, amazing talent, Flaqo himself.
Yes.
Maze. Ngoja kwanza, wajua second kabla tuende kwa break.
Hey.
Hiyo story ya Baba Oti.
Eh? Naona Baba Otis kidogo amekupoteza.
Mimi nakwambia karibu nitoe kwa character.
Hakuna jaribu kusoma.
Hey, ati msemo.
Mzee.
Hai, methali. Ati
Tanakali ya sauti. Sasa
ati asiye
asiyemvua ni mgeni imemnyezea. Kuna pale, angalia ala ala.
Na uko serious. Ati kikulacho.
Straight face. Kikulacho kinakula kwa choo.
Unaona wale walimu wanaweza kukuangusha na uwezi mcorrect.
Ako serious, ni hivyo, ni hivyo na ni hivyo.
Ati cha mgema.
Cha mgema ni mgeni. Kikulacho unakula kwa choo. Na iko kwa nguo yako.
Na huyu ni profesa wa Kiswahili.
Professor mwenye aligraduate na PhD. Sicheze.
Hakuna kuuliza maswali.
Ah, wapi?
Umeweza furaha. Umeniletea raha. Sasa, hebu niambie, how are you managing since the new fame na nini?
Yeah.
I've seen you have so many subscribers right now on Instagram.
Sasa hii ni 470 something.
470. But they can get you on Flaqo at?
Something, yeah. At Flaqo411, that is on Instagram.
Yeah.
Pia Facebook pale, Flaqo Raz, Flaqo 411.
Yeah. Yeah.
Hiyo yenye iko na the most number of followers ni mimi huyo.
Yeah. Sio hiyo ingine.
Sio hiyo ingine.
Kuna zile fake zimefunguliwa.
Kuna wale fake na wanakuchomea. So si hao wengine, the most number of followers, that is me.
Yeah.
Pale YouTube pia ni Flaqo Raz tu.
Yeah.
Twitter pia Flaqo 411.
Yeah.
Yes.
Straight. It's growing pretty well.
Yeah.
The reaction, my fans.
Manze, it's been great so far.
Yeah.
One thing sijai get off my mind.
Yeah.
I told myself time I was posting the very first post on Instagram, and I always say that, ni I know I will grow by God's grace, right?
Yeah. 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 By grace of God.
Na
I like that.
kenye nilisema ni I will never forget where I came from and lose myself because umeanza kupata pesa, umeanza kupata deals.
Yeah.
I always keep myself original.
Yeah.
Na I always remember where I came from in the struggles.
Yeah. Yeah.
So that never changes.
Ah, that's great.
Yeah.
Nyamasaria.
Nyamasaria, damu.
Damu.
Yes.
Watu wa Mamboleo. Mnaishi karibu na showground.
Bas, pale shout out kabisa.
Yeah, I like that.
Yeah.
Na dem, wife.
Obvious, I mean, I'm 25 years old.
Yeah.
So niko kumingle mingle pale.
What is that?
Sijui kumingle, si lazima umingle. Sasa mimi nitakaa tu, mimi ni mti. Lazima umingle mingle pale, uangalie nani nani anaweza, nani hawezi.
Bado bado.
But bado saizi mi bado na focus on building something kwanza, kwani watu watakula matope ama matawi? Watoto hawatakula, so lazima ni work work kwanza, then when the time comes it's right.
Yeah, usanye sanye, and I like that.
Yeah. Yeah, sure.
Yeah. So final word unataka kusema?
Saizi first of all I'm working on projects. Lazima niseme hiyo.
Sema.
Yeah.
Sema.
I'm working on projects, Authentics.
Yeah.
Authentics, sasa Authentics is the family name. Baba Otis.
Yeah.
I'm working on a series.
Wow.
Itakuwa ina air very very soon. Yeah, very very soon, like very soon.
Yes.
I've been working on it. That's why hata social media pale ukiniangalia saa zingine napotea potea because I'm working on so many things.
Great.
So Authentics is the family name.
Yeah.
Hiyo ndio kitu nimekuwa nikiwork on. Alafu I've been thinking about sasa that through that, I've not been doing so many collaborations because nafanya many roles.
Yeah. Yeah.
So people are thinking that mi sipendi ma collabos, but through Authentics, before ufanye collabos you must build yourself.
Yeah.
Yeah, so I feel God has really held my hand mpaka imefika point where I've done a series which will be airing out soon.
Yeah, that's right. I like. Yeah.
So that is the channel where nitakuwa nafanya collabos with so many big artists. And also, Churchill, me, I want to be like you, man.
Okay. Yeah. How bana?
Hey! Yeah, you've held the hands of so many comedians.
Ah, that's nice.
So nikiangalia where I came from, mi sikuwa na opportunities where una DM maceleb nini nini wakusaidie, but there's no way unaweza pata help.
That's nice. Yeah. Yeah.
So most of the time, and people who follow me keenly know it, mi huangalia talents wenye si hawaja make it bado.
Upcoming.
Yeah, that is my passion because I know how it feels like kukuwa na so much content but nobody is paying attention to you.
Yeah. Yeah.
So once I've built myself enough and God helped me through Authentics and everything, I'll now start kushikilia watu mkono hapa pale.
That's it. Yourself. Yeah, that's good.
Yeah. Huwezi fanya hiyo kabla ujibuild and everything.
Yeah, I like that. Ndio usimame mahali.
Yeah, so Authentics is coming soon.
Okay, Authentics.
Yeah, Authentics.
So looking forward to that.
Yeah, Authentics ni because the family is real, ni wale wase ushago, hakuna kuficha
Yeah. Kusugarcoat.
kusugarcoat hivyo.
Ni unapigwa vile inaenda.
And the main purpose of Authentics is to tell the Kenyan, the African story to the rest of the world.
Yeah. Wow.
Because watu huko nje majuu wakifikiria Africa wanafikiria nini?
Yeah. Yeah.
Kukufa njaa nini? But the truth is there is just so much that is interesting in it beyond kenye inakuwa portrayed huko nje.
Yeah. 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 Yeah.
So God help me through this, we tell the Kenyan, the African story.
Great.
Yes.
And we'll be right there to support you.
Thank you so much.
Si ndio? Now you're the brand ambassador wa
Kuna Naivas pale, kuna so many other brands pia na work with chini ya maji pale.
Yeah. Yeah. Okay. They are coming, coming.
Si brand ambassador. Zinakuja, zinakuja, zinakuja.
After today you can be sure zitakuja mingi sana.
Amen to that. Yeah.
Amen to that.
Amen to that.
Yeah.
Yes.
Something people don't know about you. Tell me about your tattoo.
Oh. Hey, by the way, first of all, my parents hey, mambo ya tattoo. Me, I love tattoos. But my parents wameni bring up design fulani, tattoo si acceptable sana kwao. But unajua inafika point fulani where you do what you like. So mi nilijiwekea tattoo. I really love tattoos and I'm not encouraging anybody to disrespect their parents alafu waeke tattoo anyway. No, don't do that.
Tell me about
Yeah, so this is a praying hand.
it. Yeah.
Niko very religious because that's how I've been brought up. This is a praying hand.
That's a rose.
Hii ni rose, rosary.
Yeah.
Alafu hii, this is a dove.
It's a dove. Yeah.
Alafu hii ni flower.
A flower.
Yeah, that's the whole piece.
Okay. Okay.
Alafu hii ni tule to light to heaven. Eh? Aya, now this is my birth date.
Yeah.
Alafu this is pulse.
Jesus.
Jesus pale.
Oh, big up.
Yeah. Never forgetting where it come from.
Yeah. Nimekuwa nikitaka kuweka, shida ni color.
Kala.
Color.
Unafaa kuwekwa na nini?
Wakaweka ya white.
Ama ile nini ya gari oil. Itashika.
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 Unaona niandike nini hapa?
Naona kidogo kidogo na kuwa light pale.
Niandike kifaru. Oh, sorry.
Andika kifaru
Ama itakaunga.
ama andika tu sabuni. Sabuni.
Na nikivuta hii. Sawa sawa.
Yeah.
Kuna jamaa mwingine alichora mti lakini sasa akazeeka, sasa hiyo mti imekuwa kama ua kadogo sasa.
Mti iko hivi.
Anajaribu kuspray.
Maze, thanks sana. I really appreciate hizo characters unafanya.
Yeah.
Big up, authentic, tunazingojea.
Kabisa.
Tumemaliza.
Tumemaliza?
Yeah.
Ah, very good, very good.
Kuna kitu ya kusema yenye tumemaliza? We are done. All right.
Unaweza fanya characters.
Gani sasa?
Eh, jaribu kufanya Baba Otis.
Mi Baba Oti. Hizo tulimaliza theater.
Ama ule huyo ufanyi sahi?
Baba Oti akifanya nini?
Baba Otis amepata mtoto, mtoto amefail mtihani.
Mtoto anaitwaje?
Otis tu.
Oti. Oti kijana yangu. Na wewe ndio Oti. Oti.
Ni lecture.
Oti.
Yeah.
Katafuta max yote.
Yeah.
Ukaona uchukue 3. Unacheka. Unacheka 3.
3%. Tatu. Hiyo tatu.
Hiyo hata iwezi nunua peremende point 3 umechukua. I am not joking.
Dad, me I want to be a comedian.
Comedian.
Yeah, hiyo three sasa ni comedy. Unapata 3 watu wanacheka kwa class. Hiyo career ishaanza. Yeah.
Unajua kuogelea?
Ukiambiwa hivi, ukisema hivi unaweza wekwa kofi.
Unajua kuogelea? Unajua kuogelea? Kuweke kwa imani.
Kwa baptized, toa marks mbaya.
We are utakuwa Flaqo ndio huyo, my goodness. Erastus.
Yes.
Yeko mwenyewe tumemaliza. You're going far. And the sky is the limit.
Thank you so much.
Tumemaliza. Waambie kwa heri.
Kwaherini sana. You can follow me on social media platforms. We are still here to entertain you. We are here to grow and thank God for this growth. Na tunaenda far.
Amen.
Amen.
Oriti. We are done.
Hey.
Yay! Natafuta mtu wa tatu ya white hapa.
We are done kama Ndambuki.
We are done. Hey.